Wanaosema Yesu hayupo, ninawapa pole. Jesus, hebu tuambie, Mungu amekupa kicheko gani na furaha gani kwenye maisha yako?
Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Anastasia Alex, naishi Iguyu.
Sogeza maiki yako vizuri.
Hakika Mungu amejibu haja ya moyo wangu.
Haleluya.
Sina mengi ya kuongea zaidi, ni kumshukuru Mungu.
Hebu uambie, ulipokuja hapa ukiwa mjamzito, kulikuwa kuna nini kinakutokea au kulikuwa kuna mambo gani ambayo uliambiwa au ulikuja ukiwa na shida gani?
Maana nilikuwa na shida ngumu sana. Yaani mtumishi, mimi nilikuwa na shida ngumu sana. Nilikuwa na ujauzito, nikienda hospitali naambiwa hamna kitu tumboni.
Umeambiwa hamna kitu pembeni.
Naanza kupigishwa mazoezi, napiga mazoezi, napiga mazoezi, nikienda kupima naambiwa hamna kitu tumboni.
Yeah.
Basi nikaja nikamwelezea mchungaji, akaniambia hivi, yaani hayo, yaani hata usiwe na shida, Mungu yupo atakusaidia. Nikawa namwambia mtumishi, kweli mimi nitakuja kupona?
Yeah.
Akasema kwa uwezo wa Mungu, muamini Mungu utapona.
Yes. Jesus. Baada ya kukuombea hivi, ulipokuja hapa tumboni hata mtoto alikuwa anacheza kweli?
Yaani mtoto nilikuwa simsikii.
Hata mtoto kucheza hakuna. Na hospitali wakakwambia hauna ujauzito.
Hospitali ananiambia hamna kitu tumboni. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kwenye kliniki, nikienda kupima, wananiambia nianze kufanya mazoezi. Nafanya mazoezi, nikienda naambiwa hamna kitu.
Yeah. Hamna kitu.
Basi nikajipa moyo, ilifika wakati nikaanza kukata tamaa. Maana siku zikawa zimepita, yaani zimeshaisha kabisa. Nikaanza kukata tamaa, nikasema mbona hivi? Mwenzangu akaniambia hivi, basi usikate tamaa, Mungu yupo. Mimi najua Mungu yupo, ipo siku tu mambo yatakuwa sawa.
Yeah.
Basi nikakaa nikatulia, lakini yani kwangu mimi nilikuwa nimeshaanza kukata tamaa kabisa.
Yes.
Basi siku moja nikampigia simu mtumishi, nikamwambia mtumishi, naomba uniombee, yani mimi hali yangu sielewi, maana siku zimeshapita. Akaniambia Mungu yupo pamoja na wewe.
Yeah.
Yaani siku yenyewe sikuamini, mchana tu asubuhi asubuhi kama saa 4 hivi nikaanza kusikia hali sio nzuri. Nikamwambia, mbona hali yangu sio nzuri?
Yeah.
Basi nikamwambia yupo mama yangu nilikuwa naishi naye, nikamwambia mamangu, mbona hali yangu sio nzuri? Akazidi kuniambia hivi, inawezekana labda ni hali ya hewa.
Yeah.
Basi na mimi nikajipa matumaini, nikasema kama kawaida ilivyo.
Yeah.
Muda unavyozidi kwenda hali inabadilika.
Yeah.
Hakika Mungu ni mwema. Nilifika tu hospitali kama nusu saa nilikuwa nimejifungua.
Hallelujah. Piga makofi. Hallelujah. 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 Jesus. Huyo Mungu ndiye ni Mungu tunayemtumikia. Yaani hospitali wanampima, wanamwambia hakuna mtoto wala mtoto hachezi tumboni, kumbe ndani yake amebeba mtoto. Nikamwambia usiogope, yuko Mungu ambaye anatenda makubwa. Leo hii ni mama wa mtoto na mtoto amezaliwa yuko salama. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Haleluya, haleluya. Mungu aliyetenda kwa ajili ya huyu mama akatende na kwako jioni ya siku ya leo. Mungu aliyefanya kwa ajili ya huyu mama akakupe kicheko juu yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea. Mungu akubariki sana. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyo. Ni mtoto ambaye amezaliwa kwa muujiza, e Bwana. Kwa akili ya kibinadamu mama yake hakujua kama siku moja mtoto huyo atazaliwa, lakini kwa ajili ya matendo yako makuu, kwa kuwa wewe ni Mungu wa milele, umemsaidia mama huyu, amejifungua salama. Utukufu nikurudishie wewe Jehova, mamlaka ina wewe milele na milele, maana ni wewe Mungu uliyetenda. Utukufu na heshima una wewe. Ninalibariki jina lako, ninambariki huyu mtoto kwa baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akakue na akawe mtu mkubwa katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Pigia Yesu Kristo.